Data za ukawa ukasoma mambo ya sales basi, lakini nimeona hii bwana, kumbe inakamata kada kubwa sana.
Yes.
Bwana. Na kama mtakuwa na mkusanyiko mkubwa wa watu kutoka kwenye kada tofauti tofauti, lazima kutakuwa kuna vitu vinazungumzwa.
Yeah.
Ni nini ambacho umepanga kukizungumza kule?
Kwanza mimi natamani kwanza wafanyabiashara, taasisi, makampuni, unaposikia neno digital marketing, maana yake ni kwamba ni fursa kwa kila mmoja, kila mfanyabiashara yumo. Kwa hiyo maana yake hapo mwenye advantage ni mteja. Sasa ana machaguzi mengi, kuna kampuni hii, kuna kampuni na zote zimekuja mbele yake kwenye digital.
Ndio.
Kampuni inaweza kumfanya yule mteja anunue kwao ni kampuni ambayo tayari ina taarifa juu ya yule mteja. Kwa hiyo itaelewa maumivu yake ni yapi, lugha gani anaelewa, ana uzoefu gani. Kwa hiyo zile ndio tunaitaga digital marketing customer data. Zile ndio taarifa za yule mteja. Kukusanya data sasa ndio itaweza wewe kama kampuni au taasisi kusimama juu ya makampuni mengine au taasisi zingine na kuweza kumwelewa yule mteja, ili utengeneze kampeni ambazo zitaelewa situation yake, lugha anayoelewa, hali uchumi wake.
Ndio. Mahitaji yake.
Yes. Kwa hiyo muhimu wa hii forum ni kuwafanya wafanyabiashara watazame mchakato wa data kwa upana mkubwa zaidi.
Ndio.
Lazima tumuelewe mtu tunayemlenga, tuelewe, na tukimuelewa vizuri uzuri wake Brother G ni kwamba tunaweza tukambadilisha muda gani afanye manunuzi. Kuna kitu kinaitwa neuroscience of marketing.
Ndio.
Ukielewa vile unaweza kumfanya mteja anunue leo na alipanga kununua kesho.
Safi kabisa. Eh?
Hiyo deep sana.
Anunue leo,
Na alipanga kununua kesho.
unaona bwana, au anunue hiki wakati alipanga kununua kile.
Kitu kingine.
Yes, same same.